Cheka cheka nini kama mpumbavu hapa? Eh? Kilichochekesha hapa kitu gani?
Nafurahia tunakuona dada yangu unavyohangaika. Unavyoteteleka teteleka hapo. Sikia nikwambie kitu. Usipoangalia ubahasha wako inakuelekea sasa hivi. Anakuja kuuza hadi nyumba. Kwa hiyo usipokuwa makini dadangu, tunapoteza kila kitu.
Duza naye amenoki kwa shemeji yake, ampendi Laskila navomchuna dada yake, anafosi madaraka na nyumba siyo yake.
Unampanda kichwani. Da.
Wewe nikwambia niache wewe vipi? Nganya.
Sasa unaenda wapi?
Naenda wapi nini? Tena kuna unanichanganya, tunakuja unaniletea habari za ajabu ajabu hizo sikuelewi wala nini rafiki yangu vipi kwani?
Sasa tujamalizana, unaenda wapi na wewe?
Tumalizane nini bwana nikwambia mimi kwa faida ya nini?
Mbona unapenda kupata faida?
Sasa ndio mitaka watu faida. Mambo gani? Mimi wasikiliza nikwambie kitu, mimi hizo habari mimi sipendi. Umesikia? Mimi nimerudi huku mimi jua unakuja kuniambia habari zingine za ajabu ajabu. Eh, mimi ya nini sasa nichukue? Sikiliza nikwambie kitu. Mwana, kana kile kikolokolo chako kile. Ndugu yako sijui anasema ndugu yako sijui ya mimi naona chenga tu kama na kikolokolo kwanza mwenyewe namchukia ile kishenzi na angenijua. Sema kwa sababu wewe, kwa sababu mpenzi wangu au vipi bwana? Ndio hivyo tunafanya kama ile na respect kimtindo. Umesikia nikwambie kana kikolokolo wako ndugu yako ajifanya nduza sijui 32 45. Umesikia nikwambie kitu, kaa naye chini mdiscuss kuhusu habari ya hela yenu. Mimi najichenga kwanza naona nichanganya.
Sasa unaenda wapi? Mimi nimemaliza.
Kwanza achana na mimi kwanza.
Kila!
Oi.
Wakila!
Jichenge huko.
Ha? Sasa mchomfanya pani kitu gani? Huyo nahisi kachukua hela yangu. Kwa sababu simu yake silikuwepo hapa. Naweza nikamuhisi Nduza afu akawa huyu huyu. Nitajua na
Wewe shemwe, oh shem, ah shem, oh shem, ah shem.
Waniangazie juisi ndugu yangu hapa. Nipe yoyote ile. Oya fresh mwanangu. Halo?
Mbona nakupigia simu zangu upokee? Ni dharau, si ndio eh? Sasa leo nimepanga kumwambia kakako kila kitu, hata ambacho hujafanya.
Shemeji mgumu sana kuelewa. Nimeshakwambia tayari. Subiri nitakuja. Shida nini?
Huo ugumu umeuanza wewe, kwa hiyo mimi naumaliza, na ikiwezekana nitamwambia kakako kuwa hii mimba sio ya kwake, ni ya kwako wewe.
Oh, unanitishia sio?
Nadhani umenielewa vizuri tu na umenisikia. Kwa nitakachokifanya ndicho hicho, utaamua wewe uje au usije.
Halo? Halo? Amekata au sio?
Vipi mdogo wangu? Mbona unaongea kwa jaza?
Huyu shemeji yangu, unajua shemeji yangu anazingua eh?
Ndio.
Yaani analazimisha niende nikakae nyumbani kwake, alafu anataka anavyotaka yeye, yani anavyotaka yeye ndo niende muda huo yani.
Sawa, sidhani kama kuna ubaya kwenda kukaa kwa shemeji yako.
Ubaya upo sawa na mambo yangu nimwambia subiri nimalize nitaenda, lakini amekuwa na haraka kama nini vile.
Si unajua kaka yako ni mtu wa kusafiri safiri. Kwa hiyo sijaona kuna ubaya wote kwenda kukaa kwake.
Ooh, ooh, hii.
Hayo mengine tutaongea kwenye gari. Twende kwenye gari.
Nawaza kaka kijua na share naye, shem naye anazingua, anataka niwe naye. Majaribu shajaribu kuyakwepa, nawaza kaka kijua wapi sura yangu nitaiweka.
Niambie Sabrina.
Poa.
Za siku mara kimya onekani.
Mimi mbona ni?
Uko wapi bwana? Mambo yasemaje?
Mambo yanaenda.
Naenda. Ah, mimi Sabrina unajua mimi Sabrina ni kitambo tu mimi. Mzigo cha mahindi. Na tayari Sabrina nishakwambia mimi.
Yaani wewe mambo yako ya kijinga hujaacha tu. Yaani ukui.
Sasa nikuweje?
Ukueje nini ukue mtu mzima?
Mimi nishakuwa mtu mzima ndio.
Ndio nishakwambia sitaki mambo yako ya kijinga jinga. Ongea mengine kama huna mimi niondoke.
Mimi ndio hiyo tu.
Yaani wewe ukue, mimi si ndugu yako wewe. Yaani mimi nakuchukulia kama kaka yangu lakini bado tu heshima naikataa.
Kaka yako? Kivipi yani?
Wewe umemuoa dada yake mume wangu wewe.
Sikia Sabrina. Hatuna udugu na yule mimi.
Hauna udugu nini? Hebu acha mambo mengine aepuke.
Sijazaliwa naye yule Sabrina. Usinifanye hivyo Sabrina. Sikia Sabrina. Kibaya zaidi yule mtu tayari ameshafariki. Angekuwa yuko hai kweli afadhali.
Yaani una dhambi wewe. Huoni hata aibu. Tena ukome. Niliona nyumbani kwako kwa maneno yako hayo ya kijinga jinga. Sitaki tena, naomba uniache. Sijui unanielewa? Yaani ukinikuta njiani naomba unipite kama unijui.
Sawa, lakini mimi ndio hivyo na.
Laiti ungejua wema akiba isiyooza, hata unaowapenda usingewapoteza. Hizo chuki nazo fitina zingekuwa bunduki, nisingekuwa mzima. Naamini Mungu anayaona haya unayoyafanya. Dunia mapito, siposoma hata picha utaiona wewe, ipo siku.
Oya mwamu.
Oh, mifarakano, oh, migongano, oh, mifarakano, oh, migongano.
Mwamu vipi?
Usiniambie kuhusu vipi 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 nini? Wewe wenyewe ni kutafuta wewe. Hivi mwanangu jinsia gani? Wewe ni ya kike au ni ya kiume?
Hi. Asa uchawi nini?
Usiniambie kuhusu masuala ya uchawi nini? Wewe mwanangu unafikiria wapi? Mbona unapagaa sana? Mbona unabweteka sana? Unajisahau vipi boy? Sasa ndo nini sasa umeenda kuchukua mazingira ya kodi sasa kwa Sabrina? Sasa wewe inakuhusu nini? Sasa wewe kama nani kwanza?
Asa mwamu kumbe unawaka uchawi wenyewe ndio huo tu. Acha uchawi wewe mwamu wangu. Asikiliza nikwambie wewe mwamu wangu. Sasa si kawaida tu mwamu, rafiki tunaishi wote pamoja. Tuko tugeza mwamu vipi bwana mwamu bwana?
Mwamu wako nani? Wewe asikia mwana kusinileta habari zako. Masuala ya mwamu mimi sitaki kabisa, nishakwambia. Nishakukataza hayo mazingira. Wewe sio mwamu wangu hata kidogo. Yule mwenyewe sister ndo nakubelieve, mimi sikubelieve hata kidogo. Nadhani kwa unafahamu.
Karibu.
Mimi ndio mkaribishe wewe. Maana nimekaa hapa zaidi ya nusu saa sasa hivi. Ndio narudi hapa.
Mimi naenda gengeni. Mbona mambo nyeti?
Sawa sawa. Vipi lakini?
Fresh, nakunisusa.
Nisikilize. Unajua mama bado hayuko sawa. Eh? Na akishakuwa sawa kila kitu nafikiri kitaenda kama tulivyopanga.
Kwa mama ndo alikosesha nafasi.
Hamna Sabrina. Wewe unafahamu fika kabisa kwamba hali ya mama bado haijatengemaa. Eh? Ikishatengemaa mbona kila kitu kinaenda sawa tu.
Yaani sina raha, sina amani na mpenzi wangu kisa mama.
Sabrina. Mimi naelewa unachokifanya. Kwa hiyo mimi nikutoe hofu. Kwa sababu mimi mwenyewe natamani sana na nahitaji sana kuwa na muda na wewe. Eh? Hilo unalijua. Sawa. Kwa mimi nikuombe tu. Ondoa shaka, kila kitu kitaenda sawa.
Au mimi nije niongee naye.
Wewe. Wewe Sabrina ukaongea na mama. Eh?
Hivi umesahau ambacho kimetokea? Wewe mimi nitazungumza naye tu. Wakati utakapofika basi kila kitu kitaenda sawa.
Na sawa.
Wewe mwamu na kwa mdwanzi mdwanzi kweli rafiki yangu kichangu. Wewe vipi wewe? Kwanza mambo ya dadako wewe usiingilie. Au kawaida afu kuchukua hela kwako wewe pale kitu cha kawaida mimi mwamu wako. Afu wewe sikiza nikwambie mwenzako ndo ananifunga na ndoa asubuhi asubuhi kabla hata hajakunywa chai, kabla wale hajatafuta supu bado. Asubuhi asubuhi mwamu wangu. Yaani una mwamu wangu jumla kabisa moja kwa moja usinikunje kunje sana mwamu wangu.
Utakumchukua dadangu mimi kwa jumla jumla au sio? Yaani kirahisi rahisi tu.
Amini mwamu.
Mwanangu wewe. Yaani unajua mwanangu una data, yaani unapagaa, yaani unapopagaa unapagaa kabisa yani. Sikia nikwambie kitu. Yaani mimi nichukue mkono wangu, yaani mkono wangu kabisa nikupeni nikuozeshe dadangu. Yaani kabisa yani umekubali kumuoa dadangu. Wewe. Angalia wewe, mbona unajongopea babu? Hilo swala haliwezekana, halitawezekana kamwe.
Ah, basi umeshinda mwamu.
Eh, ndo kama hivyo sasa.
Fanya umeshinda mwamu. Umeshinda da. Ajifanya kundumuka. Anajifanya kisha kila kitu sasa hivi. Sasa akitoka hapa na kanyaga paka kwa mpangaji wake kudada deki walai.
Alafu sijui kama nikwambie. Leo wakati naenda kule bondeni kule nikakutana na shemeji yako Aiduni.
Aiduni.
Aiduni yeye shemeji yako.
Ukutana naye huko bondeni?
Maana mpaka ananinyima amani. Sio kama mtongoza.
Tena.
Wewe acha. Yaani nakosa raha kabisa. Kila nikutana naye anaongea mambo yake ya kijinga.
Unataka kuniambia Aiduni ameanza tena kukutongoza wewe?
Aiduni yeye nakwambia. Kaniahidi vitu kibao nakwambia. Ile nyumba yake, nyumba ile, nyumba yao ile. Akasema atanipa. Sijui kaongea mimi nina mihela, sijui kitu gani. Yaani kajitapa.
Hivi huyu Aiduni mimi anatafuta nini lakini? Eh? Unajua Aiduni ameishi na dada yangu mimi. Eh? Tena mke wake kabisa alikuwa ni wa ndoa. Sawa?
Yaani nimemwambia hayo yote. Lakini kila nikikutana naye, yaani stori zake ndio hizo hizo. Nakosa raha, nakosa amani.
Mimi jamaa mimi sijui ananichukuliaje. Yaani yule ni mtu mzima lakini akili zake kama haziko sawa vile. Eh? Na unakumbuka mara ya kwanza nilikuhamisha kwenye nyumba yake mimi. Kupangia hapa kwa sababu hiyo.
Yaani kaongea.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi siku haiwezi kuisha mpaka nikutane naye.
Unaondoka tena.
Mimi naenda kukutana naye, haiwezekani mimi yani anifanyie kitu kama hiki bwana.
Si utaonana naye siku nyingine. Yaani ndio kama umefika afu unaniambia tena unaondoka.
Nisikize. Aiduni mimi namjua.
Ndiyo, sasa si utakutana naye siku nyingine. Utaenda kuonana naye siku nyingine. Leo simekuja kwa ajili yangu. Au nisingekwambia?
Sawa, nimekusikia. Lakini mimi nafikiri lazima nikutane naye. Mambo mengine sawa yataendelea. Sitatoka sasa hivi lakini lazima nitakutana naye tu. Kwa sababu yule kama nitamlegezea haya mambo yatakuwa makubwa.
Shem kama shem. Yalala na dunia mani hakuna. Eti kisa kumtongoza Sabrina. Sabrina, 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 shem kama shem.
Karibu mwana.
Asante, vipi?
Poa.
Haya, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Haya, na ikawaje siku ile napokea simu nageuka nyuma sikuoni?
Nilizunguka nyuma tu vile kwenda kutapika, nilivyorudi basi sijakukuta.
Sijapenda. Ungeniambia tu sababu mimi ni shoga yako. Haya, huyo Njimbwe ulimuona?
Njimbwe mwenzangu. Nimefika mpaka kwenu namkuta Nduza hapo. Njimbwe hata hayupo. Namuuliza hapo Njimbwe yuko wapi, nakwambia yani ananiletea nani nyingi, mbombo nyingi, mara sijui nini, mara sijui nini, mpaka nikampa hela yangu.
Nduza akampa hela?
Nimempa ndio.
Kwa sababu tu muone Njimbwe.
Nimempa ndio. Elfu hizi 2000.
Haya, huyo Njimbwe alikuwa na umuhimu sana.
Wewe hujui tu mwana.
Kwa tena sio kichefuchefu. Kwa karudi nyumbani kwangu. Ah, hii hatari.
Asante.
Karibu.
Oh, asante sana. Habari?
Nzuri.
Kwema.
Kwema za utokako?
Huko tuko salama. Mjomba sisi nimemkuta.
Anko wako ametoka muda si mrefu. Mmepishana kidogo tu.
Oh, tumpishana, si ndio?
Mmepishana kidogo, yaani unaingia anatoka.
Siwezi kumwahi.
Kwa kumwahi sidhani. Si unajua mwendo mjomba wako?
Ah, kweli najua. Najua.
Unaweza basi ukaingia ndani umsubiri maana ametoka muda si mrefu.
Hapana, mimi ngoja kwanza nifukuzie hiyo njia upita sasa nikakutana naye. Kwa hiyo kama nitamkosa nitarudi tena hapa. Kama hataki kufika yeye, mwambie nilifika, alisubiri asitoke tena.
Ila sidhani kama utampata mjomba wako.
Na mimi naamini, ngoja nijaribu kwanza. Nikishinda narudi.
Ah, karibu.
Ah, bye.
Haya, karibu.
Ah, poa.
Hii ndoto gani ya mchana mchana? Ndoto gani za mchana mchana hii? Hapa mzee Mapande hapa. Baba mzee Mapande hapa itakuwa inamhusu. Ngoja nikashtue kwanza. Nikashtue kwanza. Niweke akili kwanza.
Vipi?
Safi tu.
Niambie.
Mguu ulikuwa kwako. Mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Mguu? Ah. Vipi? Tayari ule mpango tayari?
Yaani wewe lile jambo bado halijakwisha, ushalianzisha lingine.
Lipi sasa? Lipi?
Lipi unajifanya hujui au?
Sasa kama ningejua nikiuliza?
Aduni, nisikize nikwambie. Mimi nakuheshimu. Tena nakuheshimu haswa.
Najua hilo.
Alafu unatakiwa ukumbuke kwamba mimi ni mjomba wa watoto wako wewe.
Sawa.
Umeelewa? Wewe mimi ni shemeji yangu.
Sawa.
Hata kama dada yangu ameshafariki. Si unaelewa? Lakini kuna vitu unavifanya hauko sahihi.
Kama lipi?
Unafaa hujui wewe? Eh? Yaani wewe wakwenda kumtongoza mwanamke wangu mimi?
Yaani Sabrina huyu?
Hapa namzungumzia Sabrina. Wewe umekwenda umemtongoza Sabrina.
Sikia. Sikia Jalala nikwambie. Wanawake usiwafatishe maneno yao. Sawa? Mimi nakwambia kwa sababu ukiwafatisha wanawake tutakuwa tuzikani, unajua?
Poa tu.
Oh, mifarakano, oh, migongano, oh, mifarakano, oh, migongano. Iweje shemeji anamtaka ndugu wa mumewe? Jamani, shemu anataka tamu apewe, huyo Recho furaha yake aondoke mumewe, abaki na Njimbwi shemeji mambo apewe. Duza naye amenoki kwa shemeji yake, ampendi Laskila navomchuna dada yake, anafosi madaraka na nyumba sio yake, na anasota kwa waganga timize lengo lake. Shem kama shem, shem kama shem. Jalala na dunia mani hakuna, eti kisa kumtongoza Sabrina. Sabrina, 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 shem kama shem.